Samahani katibu, wakati unazungumza kuna mbunge alisimama. Mheshimiwa mbunge,
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama hapa kwa mujibu wa kanuni ya 54 kuliomba bunge lako liahirishe shughuli zake na kujadili jambo la dharura ambalo limetokea jimboni kwangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo langu la Kigoma mjini, eneo la kata ya Katubuka, kumekuwa na mafuriko tangu mwaka jana ambayo yamepelekea nyumba 148, makanisa mawili, kituo cha mafuta na barabara itokayo Mwanga kwenda airport kufungwa. Nilisimama katika bunge hili nikaeleza hali hiyo na kuomba msaada wa serikali. Sasa mvua zimeendelea kunyesha na baada ya mvua kuendelea kunyesha hali ni mbaya zaidi. Wananchi hao kama umeona kwenye vyombo vya habari wanapiga kelele, wanamuomba Mheshimiwa Rais na serikali iwasaidie. Uwezo wa serikali ya mkoa na wilaya umepindukiwa na jambo hili kwa ukubwa wake. Naomba kwa heshima na taadhima ukubali wabunge wenzangu waniunge mkono tujadili jambo hili kama jambo la dharura. Naomba kutoa hoja.
hoja imetolewa na imeungwa mkono. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, Sera, Bunge na Uratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nampa pole sana Mheshimiwa Kilumbe, mbunge wa Kigoma mjini na wananchi wa jimbo la Kigoma mjini kwa maafa yaliyotokea. Lakini nawapa pole wananchi wote waliofikwa na maafa katika maeneo mbalimbali kutokana na janga hili la mvua linaloendelea. Wiki iliyopita tumesikia habari ya daraja kule barabara ya Mtwara ilikuwa imekatika maeneo mbalimbali, ikiwepo hata jimbo la Isimani. Nilitaka tu kumhakikishia mdogo wangu Mheshimiwa Kilumbe, kama angekubali baadaye tufike ofisini, mimi nimeunda timu ya kwenda Kigoma iende ikachunguze hayo ambayo tunafikiri yako nje ya uwezo wao. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan haiwezi kushindwa kuyafanya. Kwa hiyo nilimuomba Mheshimiwa Mwenyekiti uridhike hiyo, kwa sababu hata mwisho baadaye serikali itakuja kutoa majibu. Sasa nimeyatoa majibu. Naomba tuzungumze naye na mimi nitapeleka timu ili kushirikiana naye kuhakikisha yale yaliyo ndani ya uwezo wa serikali yanafanyika mara moja.
Asante Mheshimiwa Waziri. Waheshimiwa Bunge na Mheshimiwa Mbunge Kilumbe Ng'enda, kwa tathmini yangu majibu ambayo yametolewa na serikali kwenye jambo hili yanatosheleza, na nitumie fursa hii kuielekeza serikali sasa ichukue hatua hizo za haraka kwa kadri inavyowezekana. Mheshimiwa Kilumbe, naomba hitimisha hoja yako tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niseme ninajua kwamba jambo kubwa kama hili serikali haiwezi kukaa kimya. Na nimesema serikali ya mkoa chini ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wamejitahidi, lakini jambo hili linazidi uwezo wa mkoa na wilaya, na ndiyo maana nikalileta hapa tulijadili. Naomba ukubali mwenyekiti, tulijadili ili maazimio ya bunge yaweze kuisaidia serikali katika kuongeza kasi ya kutatua tatizo hili. Kwa hiyo naomba tulijadili.
Mheshimiwa Kilumbe Shaban Ng'enda, mbunge wa Kigoma mjini, serikali imeshachukua commitment na mjadala wote utakaofanyika hautaongeza uharaka wa serikali kuchukua hatua. Naomba uridhie kwamba maelekezo ya meza yajitosheleze kwenye jambo hili. Mheshimiwa Esther Matiko.